Hatimaye CEO kutoka Next Level Music Rayvanny Vanny Boy Chui amefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja kupitia video ya wimbo wake Kelebe aliyomshirikisha msanii Innoss B kutoka Kongo. Tunafahamu ujio wa Innoss B hapa nchini na walikuwa ni kwenye kuja kuifanya hii project kubwa, lakini tumemshuhudia pia akiwa studio na Diamond Platnumz. So huenda pia tukaitegemea kazi nyingine mara baada ya Yope Remix kuweza kufanya vizuri. So hivi ndivyo ambavyo Rayvanny yeye ameamua kutoa onyo kali huko kwenye Instagram mara baada ya kushare hii habari kubwa yeye kuweza kufikisha hawa views milioni 1 ndani ya siku moja, huku video ya wimbo wake ikiwa ina trend namba 1 YouTube. Hili linakuja mara baada ya siku mbili hizi kuwa na maneno mengi sana huko mtandaoni, na kama ambavyo unafahamu muziki umekuwa na competition kubwa sana, na jana Anjella aliweza kuweka record ya kuweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. So kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa kwa sababu video zilitoka kwa kukaribiana. So hiki ndicho ambacho ameshare Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alimonekana ni onyo kwa wale wote ambao walikuwa wakiongea kuhusiana na huu mchongo wa views na video yake labda huenda itatetereka, huenda haitafikisha views milioni 1 ndani ya siku chache, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi wamekuwa wanashindwa kufanya hivyo. Rayvanny ameshare hii screenshot ikionyesha video yake imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja na iko namba 1 on trending for music, na amesindikiza na caption, raha ya mtihani asaishe mwalimu sio mwanafunzi mwenyewe vichakani, eti 100 ya 100, kumbe hata mtihani hawajafanya. Number 1 for music, number 1 on now, all for all YouTube video. Chui, ushauri wa bure, heshimu YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho, Chui number 1. So hiki ndicho ambacho amekishare Rayvanny na tafsiri yake imekuja moja kwa moja kwenye kile ambacho kimemtokea Anjella siku mbili hizi, na hii ilikuja mara baada ya Anjella kufikisha views milioni 1 ndani ya siku moja kupitia video ya wimbo wake Nobody, na kuna maneno mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii wakifananisha na mchongo huu hapa kutoka kwa Rayvanny. So hiki ndicho ambacho amekizungumza Rayvanny, na wewe pia kama shabiki una nafasi ya kuzungumza. Ilikuwa ni sawa Rayvanny yeye kujibu kwa staili hii, au alipaswa tu kupost na kuacha mambo yaende? Ni sawa kwa Rayvanny kufanya hivi? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, wewe una mawazo gani, una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekishare Rayvanny na mashabiki zake, na mimi nitaicheck na kupitia nako as in day one. Nimekuwa nikifanya hivyo pia kupitia SamMisago TV. Kama bado hujawa mwanafamilia wa SamMisago TV, familia hii kubwa ambayo inazidi kuongezeka kila siku, tunashukuru kwa upendo. Fanya hivi, subscribe sasa hivi kwenye YouTube channel yetu, then turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka YouTube. Lakini endelea kuwa mwanafamilia wa DSTV ili uweze kuenjoy ofa na burudani tofauti kutoka kwao. Endelea kutufuatilia SamMisago TV. Hili linalomhusu Rayvanny una nafasi pia kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment.